Okay, so mama anasema alienda shule akaongea na deputy principal wako na kuna meeting iko leo kati ya wewe, mama yako, huyo teacher na deputy principal.
Mhm. Mm. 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 Lakini mamangu aliniambia hataki kuniona, nitakuja naongea na yeye nimwambie nini.
Okay. Hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you na tuna appreciate manze for the love of this my true family, my true people. Tuko hapa hivi nataka tuongee na nyinyi kidogo. I think you remember the case of Sheila na the student mwenye alikuwa anataka kutupa mtoto kwa sababu ya mambo yake. Tulikuja tukaona kumbe ilikuwa depression. As another thing ilikuwa nataka tuangalie sana Miriam, I think mumeona venye mambo imekuwa saizi. Miriam ameamua, amesema anaweza ameokoka. Na tumesema pia tunasema asanti na tunashukuru Pastor Joshua. So kitu kimenileta hapa sana, I'm here with mamake Sheila, reason being tumeongea, ametoka shule, tulikuwa tunataka tuone mambo inaenda aje, and now while we are talking like this, deputy principal anakuja kupea uamuzi wake mwenyewe kwa teacher Pascal. So sitaki tuongee sana, nataka tukaribishe mama akuje mwenyewe atuelezee. Mama msichana, habari mama?
Mzuri sana.
Kuna mtu alisema nilikuongelesha vibaya.
Yes.
Ati nilikuuliza nini ilifanya ukosane na mzee.
Ae, hufai kujua hiyo. Hufai kujua hiyo.
Na hakujua mbona nilikuuliza. Reason being nilikuuliza
Eh. Mhm.
kwa sababu ulichukia mtoto wake. So huenda tabia zako ndo zilifanya mzee akuchukie.
Mm.
But sitaki tuongee sana.
Mhm.
Umesema umetoka shule.
Eh, nimetoka shuleni. Nimepata deputy principal. Tumeongea na yeye akasema anakuja. Pia yeye atupee side of the story, akuje anielezee kwa nini hawakuniambia mtoto mbona haendi shuleni. Unaona, hata kama hakuwa anajua, hauwezi kuwa na hawana communication na teacher wao, si ndio? Lazima akuje pia yeye aniambie kwani records au angaliani records za absenteeism ama kunaendanga aje.
So teacher anakuja hapa the deputy principal.
Mm.
Atukatai anakuja. But haswa nini kinamleta?
Kenye kinamleta ni akuje atuelezee huyo teacher, hiyo mambo yote alikuwa anafanya, alikuwa anafanyia wapi? Unaona, juu mimi hiyo time nilienda huko aliniambia kuna cases pia yeye amesikia na ameshikana. Na sasa nataka kumuuliza, mbona hukuchukua hatua kama ulisikia? Si ati ni kitu imeanza saa hii. Unaona, kuonekana hata huyo deputy principal si ati hata shule yenyewe si mzuri. Juu unaona, wangefaa wachukue hatua before ifikie hapa.
Sasa you are trying to mean that kuna uwezekano Teacher Pascal apoteze kazi.
Eh, anafaa apoteze pia hata afungwe. Juu sasa kusema ukweli, kama kazi yake itakuwa akifanya kuharibia wasichana wadogo shuleni, kuwakatizia masomo, kuwatia mimba, kuwaruka, kuwatishia kimaisha, ati anataka kuwaua. What example ana set sasa?
Ana set exam mbaya.
Ni mbaya sana.
Na what history yenye mlikuwa wewe na yeye, there's a story yenye mlikuwa kivyenu wewe na Teacher Pascal, kuna story mlikuwa nayo. I think unakumbuka ya Teacher Pascal kupatikana kwako usiku.
Hiyo ilikuwa uongo.
Ilikuwa uongo hadi na mtoto alikuja akaconfirm.
Hiyo ni uongo.
Unajua mama, pia mimi nataka kujua ukweli before Teacher Pascal afike, nataka kujua ukweli. Ama pia wewe uko na chuki na mtoto wako.
Hapana, mimi sina chuki.
Maybe pia wewe umekuja ku realize that you are sharing a man. Ama naongeaje? Maybe you are sharing a man wewe na mtoto wako. Kuna mwingine aliuliza kwani Teacher Pascal amekula kifaranga na kuku?
Hapana. No.
So maybe pia wewe uko na ile uchungu ya kukosa kuachilia mtoto abaki na, and it's like una feel uchungu. Maybe you are the one snatching Teacher Pascal kwa mtoto wako. Cause ulifanya madharau after mtoto ameanza kuongea ukweli, we ulituacha pale ukaenda. Mbona ulidecide kufanya kitu kama hiyo as a parent?
No. Ni pangu, I was just being friendly. Hapo wacha nipeane side story yangu. This man for nini kwanza ni teacher wa mtoto wangu. Unaona, alafu pia mi sikujua intention zake. Mi hajai niambia ananitakanga. I never knew that. Me I thought he was just being juu yeye ni mwalimu na he's a jirani, anakuwa tu rafiki.
Urafiki.
Mimi nikamkaribisha. Hiyo hayo ingine ilikuwa anasema hiyo ni yake, yeye ndiye anafaa niambie, hata mimi nataka kujua. Eh.
So you are trying to mean that wewe na Teacher Pascal mlijuana?
Yeah, I knew him, nilikuwa namjua.
Mlikuwa mnajuana kinyumbani.
Yeah, tunajuana, anapitanga hapo kwa gate yetu.
So ulisema sasa Teacher Pascal ako ameshikwa, amewekwa mahali pako private.
Eh, ameshikwa. Eh, hata akae huko.
So in this case principal ametaka pia kumeet Teacher Pascal ama hana haja na yeye ama ameamua uamuzi wake uko namna gani?
Anataka anataka sana, anataka sana. Kwanza hiyo hata ndio inampea pressure akuje hapa. Anaharibu jina ya shule.
Juu obviously shule yenyewe na huu teacher wenye wanajua mtoto wangu anaendanga hiyo shule, anajua huo teacher anafunza hiyo shule, obviously inaenda chini. Obvious kama mwalimu mwenye, I mean tuseme mzazi mwenye anaona huko nje mtoto anaenda shule kama hiyo, utaogopa kumpeleka. Yeah, and na shule itarudi chini. And that's very bad. Yeah. Ndio maana deputy anafaa kuja hapa asimamie jina ya shule na pia mimi anieleze kama mzazi. Kama hivi niliwapea mzazi mtoto wangu akiwa sawa, wananiletea akiwa na mzigo. Alafu mwenye mzigo anaruka na anapitia njia zingine zenye hazieleweki, anataka kubadilisha story, pia anataka mama na kifaranga yake. That's very bad. Pangu hapana.
Wewe hutaki hizo.
Mimi sitaki.
So, na pia mimi ningependa kuuliza, huyu mtoto wako ni mtoto wa kike, si ndio?
Ni mtoto wa kike, Yes, yes.
Na ni mtoto wako na 19 years. Si ni ukweli? Mbona haujaweza kama mzazi useme mimi ni mzazi na huyu mtoto ni wangu, wacha nimsamee tuweze kukaa naye, kwa sababu sasa hivi tukiongea hivi huyu mtoto wewe ulimfukuza, si ni ukweli?
Eh.
Anakaa kwa beshte yake anaitwa Sara. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Anakaa
Sijui kama ni ukweli though, najua aliniambia anaenda kwa Sara, but sitaki kujua.
hata wewe sasa hii wiki imeisha, hauja confirm mtoto ako wapi?
Ah, mi sitaki kujua. Sitaki kujua. Akisema tu ukweli, tuseme tu, wacha tu nikuwe kama mzazi. Au afike tu mahali aniambie, mama ilikuwa hivi na hivi na sitarudi, ama ajieleze ile.
Lakini si mtoto, sikiza, ni nini kinakuuma?
Hapana.
But according to mimi na feel mtoto ameongea ukweli. Ni nini kinakuuma?
Kenye inaniuma, mi naumwa kama mzazi, nilikuwa na mambo mengi nimepangia huyo mtoto wangu. Unaona, kuna future. Nilikuwa najisacrifice vitu mingi sana. Nilikuwa nimepanga akimaliza tu hivi high school, performance yake itampeleka another level. But sahii akapata mimba. Okay, I had to, hiyo nilimeza. Ikabidi tu nimeze juu ni mtoto wangu. Nikasema juu kuteleza si kuanguka, si ndio? So I gave her another chance. Kamwambia huyu mtoto ndamchukua nikulele, alafu wewe uendelee na masomo. Na I thought alilearn lesson na hapo.
So wewe nini kinakuuma? Kitu kinakuuma ni venye alikuwa anataka kuua mtoto atupe mtoto, ama kitu kinakuuma ni venye hajakuwa shule, ama ni kupata mimba akiwa bado shule?
Zote naumwa na zote naumwa. Hata hapa mimba juu nilimsamea nikalea mtoto na nikamchukua kama wangu, hiyo ina shida sana. Lakini ile hatua alikuwa anachukua, achukue huo mtoto mdogo akamuue, hiyo ni kunionyesha nini? Na hata sikuwa najua. Nimetafuta mtoto kutoka asubuhi, siwaoni. Aliniambia mama natoka tu. He? Kumbe mtoto anafanyiwa mambo. Isipokuwa ni nyinyi, unajua singejua, hata nashukuru sana. Yeah.
So as a parent, umaitaka kwenda shule maybe tangu mtoto wako aende shule. Ni wakati upi umaienda kwenda shule kujua mtoto wako anasoma ama hasomi ama anasoma aje? Kwa sababu ni tamu mzima mtoto hajakuwa shule, si ni ukweli? Hiyo tamu mzima za mother, where were you?
Mi wacha ni, si kuna venye kuna hii program inakuwa kwa shule program. So lazima wazazi wafuatilie. So shule unaendanga in case kuna shida ama kuwa na parents meeting. So na kukua. Na hakuna kitu yoyote nilielezwa.
So unataka kusema tamu mzima, unataka kusema tamu mzima hakujakuwa na parents meeting ama
Hakuna parents meeting na you happen twice per year kwa kila shule maybe zenye wanajua kutilia maanani vitu kama hizo.
unataka kwa form 4?
Eh, mtoto ako form 4.
Mtoto ako form 4, term tu yote hajakuwa shule, term tu yote. Lakini as a parent unataka kusema hauwezi jua.
Mi sikujua, siwezi kudanganya, mi sikujua. Anatoka asubuhi, unajua nini?
Aya.
Acha nijitetee. Asubuhi anatoka na uniform, anarudi masaa yake ile 5. Nitajua saa ngapi? Na ameniambia ameenda shule.
Na unaona hii kesi venye inaenda, let me tell you the truth, my true fan. Huyu msichana, Mungu ni nani? Mungu ni ule Mungu anaweza fanya kitu hata ukitaka kuhepa hauwezi hepa. Why am I saying this? Huyu msichana unajua alipatikana kwa video ya mtu mwingine mahali. Unajua amepatikana, hata sijui ako kwa Sara ama hayuko kwa Sara.
Video tena.
Sijui reason being, kuna jamaa yangu anafanya kazi anaitwa Comrade Flavor. Huyu msichana alionekana kwa Comrade. So sijui alionekana before ama after.
Alionekana na nani?
I don't know, alionekana kwa video pale mpaka I think alionekana before this. Cause hiyo video ikianza mwisho mwisho hapo mwanzo mwanzo ameuliza Comrade, unafanya na Kito Smart KE TV? Comrade akamwambia hapana. Reason being alijua kitu kinaendelea, ametoroka na tena akapatikana na mwanaume mwingine mahali. That is how it was. Kama hujaona hiyo video, mimi naweza kuonyesha hiyo video.
Kai.
Naweza kuonyesha hiyo video. Ameonekana tena mahali ameonekana.
Na mwanaume mwingine na si teacher sasa.
Ni boyfriend, alikuwa na kajamaa kabuka, na akatoroka. That is how it was. Ni ukweli?
Aha.
Na akatoroka na akaenda.
Aya.
So huyu mtoto wako, mama, wacha kuacha mtoto aharibike. Mtoto wako akianza kuonekana kwa media mara kwa Kito, mara kwa Comrade, kesho ataonekana kwa mwingine, kesho kwa mwingine. Mtoto wako unamharibia jina. Ama tuseme anajiharibia jina kiyeye. But as a mother, usikue umeshindwa kulea mtoto wako.
Kalisha mtoto wako chini, ongea na yeye. Wacha kusema mimi simtaki, wacha aenda afanye mambo yake. Kwa sababu hivyo ndo ulisema. Mimi simtaki, wacha afanye mambo yake.
Ni hasira, ilikuwa hasira.
Akaniomba, akakuja hapa kwangu ati mimi nimsamee, sijui akaanza kuniambia ati nimpee kazi maybe anifakiliange kwa ofisi nikiwa nikimpea kitu kidogo.
Sasa ulimpea?
Nitampea aje kama ni mwanafunzi?
Ulimpea?
Nitampea aje ni mwanafunzi? The other day ukatuacha pale hanging kwa sababu specs za teacher zimepatikana kwa meza yako ya bedroom. Specs za teacher zilipatikana aje kwa nyumba yako kwa bedroom?
Hapo hiyo naweza kataa na nitakataa till the end. Hakuna kitu kama hiyo.
Na mbona hukujitetea hiyo siku yenye mtoto?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sikiza one. Ita mtoto wako, kaa na yeye chini mama.
Hakuna kitu kama hiyo.
Are you ready to do that or not?
Of course, hata nataka kama kuna venye mnaweza mfikia, mfikie. Mwambie akuje.
Afanye nini?
Nataka tuongee na yeye.
So mbona wewe mwenyewe hujamuita?
Hata mi sitamuita. Mi sitamuita.
Sasa hutamuita na unajua mama hufanyi vizuri. Acha nikwambie kitu kimoja.
Acha ni deal na mtoto wangu venye mimi namjua.
Sasa hivyo ndo una deal na yeye the way you are doing like that, una deal na yeye.
Yes, nataka hivyo.
So ni lesson gani unataka apate?
Nataka hivyo. Nataka a learn lesson ajue. Huku nje si kuzuri.
So unataka akae huko nje learn lesson huko nje.
Yes. Wacha a learn lesson, yes. Si unasikia ameuliza di kazi kwako. Kumaanisha ashajipanga. Mi hakuna penye naingililia. Si ashajipanga. Kama anajua anaweza tafuta kazi, si ako na ID. She's 19 now, years old, but mtoto simpi. Mtoto ni wangu. Huyo mtoto mdogo simpi. Yes.
Na mtoto wako mwenyewe?
Yeye mwenyewe atajiamulia. Akuja aniambie mam. Mam, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Aniambie tu ukweli. Mimi nitamsikiza kama mzazi. And I will decide from that.
Basi alikuambia?
No. Nataka, una hiyo time hajakuwa kwangu. Nataka kuona kama yani venye akili yake imefanya kazi venye inafaa. That's what I want to see. Yes, ni lesson, nilikuwa nataka nimfunze, nimwambie, nimjue, ajue umaana wangu. Unaona, ikifika msichana anafanya matendo kama hiyo, ni kama ameona dunia sasa, dunia yeye ndio kusema. I just wanted her ajue venye kenye kimemngoja huko nje. Life is not easy out there. Unapata pa kulala, unakula daily, ulali njaa, unapata sabuni, unapata maji. Do you think hiyo ni nini? Unajua venye mtu anateseka kupata hizi vitu kama hizo huku nje? Hata yeye aende atafute asikie venye nasikianga.
Wewe kama mzazi wako angekufanyia hivyo venye wewe unasema mtoto wako amefanyiwa, wewe ungefeel aje?
Sasa nayo haiwezi. Sasa nayo haiwezi nifanyia.
Tuseme ni mzazi wako ndiye amekufanyia the way unajaribu kufanyia mtoto wako, wewe ungefanyaje as a mother?
Hapo. Acha ni deal na wangu kwanza.
Tuambie tu kwa sababu Wewe sasa ungefanyiwa na ungekataliwa kwenu, ungefanyaje?
Si nilikataliwa. Si nikwambia nilifukuzwa na mimba.
So you are trying to revenge na mtoto wako.
No, I'm not trying to do it to my child. At least mimi nilisomesha mtoto wangu. Mimi sikusomeshwa. Yes, there's a difference. Mimi have done yenye nimeweza na mtoto wangu. Unaona? Hatuwezi compare. Mine was very even harder than what ali experience. Mimi nilienda through hell. Anajua, imagine uko under 18 huwezi andikwa kazi uko na mimba. Yeye si nilichukua hiyo mtoto wake na nikalea. Yes, in my house. Nikubali yote. So hawezi niambia mnamtesa. You can't tell me that. I'm doing my best here. Na pia najaribu kumuunderstand. But yeye haoni hivyo. Yeye haoni hivyo. Kwambia hivi, usijaribu kuniambia nimsamehe. Nimekwambia usinifunze kulea mtoto.
Mi sijasema, mama, mi sijasema nakufunza.
Unajua yenye nimepitia na yeye. Hujui yenye nimepitia.
Wewe unashika simu ya mtoto wako?
Mimi sishiki, hata niliblock namba yake.
Unashika simu ya mtoto wako? As a mother?
Yes, I did that. And I will do a lot worse nikimfanya akifanya vituko kama hizi.
Unajua kuna wana.
She's my child. Lazima ajue. Nisipomfunza atafunzwa na nani?
So hiyo ni kumfunza.
Yes. Ndio maana alikuwa anafanya chini ya maji. Si ati I'm not doing the best as a mother. Ukiona mtoto anajificha kenye anafanya, kumaanisha anaogopa mama yake asijue ukweli. Yes, kumaanisha I was strict. Alikuwa anaogopa nitampunish. Huwezi niambia hapa sikukuwa mama mzuri.
So tufanye hivi ma'am, mimi sina ubaya.
You can never tell me that.
Mimi nataka uongee na mtoto wako. So principal anakuja hapa.
Hebu akuje.
Sasa kama deputy principal anakuja hapa, si pia mtoto akuje ndio aongee kenye anaongea mbele ya mwalimu. Unajua je mtoto amekuwa akidhulumiwa vibaya mama. Unajua aje?
Sasa hata mimi naweza taka kujua, unajua na yeye hakuwahi niambia. I was her friend. Nilikuwa nataka mimi ni kama mama, mimi ni kama yeye. By the way, si unaona tunakaa nikaa tunatoshana. So angefaa anione ni kama angefaa aniogope. Unaona pia mimi niko na experience. Angefaa afungue roho. Alafu pia kuna mahali pia msichana anafikanga, anafaa open up. Kuna vitu zenye ziko huku nje anadanganywa na asiponiambia nitajua aje? How will I know? Hebu imagine hii kesi yote kwanza teacher. Unajua ingekuwa boyfriend sijui mwenye alikuwa anidanganya manu manu, hata ingekuwa afadhali. Ingekuwa different case. Unaona? You can imagine mwalimu. Sasa unaniambia sasa tumeingiza hadi serikali hapa ndani. Yes.
Unaona?
Mama, kusema ukweli, mimi nitafute namba yake hapa, mimi nimpigie. Kama ongea na mtoto wako vizuri mama. We are all human being. Acha nikuibie siri mama. Na hatuko hapa ati tuna yani mimi kenye tunakuombea na kuomba, elewa mtoto wako. Namba yake sijui ilikuwa wapi hapa. Mtoto wako amefanya kwa club. Ni ukweli ama ni uongo?
Amefanya club wapi? Wapi? Wapi?
Mtoto wako si amekuwa akinini?
Alikwambia.
Si alisema hivyo, anaenda kwa club.
Alikwambia anaenda kwa club. Masaa gani?
Si alisema ni stripper ama stripper?
Wapi? Alisemea wapi?
Stripper Alisema.
Aya, na hiyo time anaendanga wapi juu kwa nyumba na analalanga kwa nyumba, hajailala nje.
Wewe kama wewe mtoto ajaenda shule mwezi mzima, mzima hujajua.
Hapa najaribu nimekuambia anatoka asubuhi anarudi jioni masaa yake. Nitajua aje?
Mama, acha nikwambie mimi mambo yenu siongee, siwezi jua, but nikijitu mimi naweza kuambia.
But hapo kwa stripper kama alisema hivyo, hiyo anajitetea. Hiyo anajitetea.
Wewe unaacha mtoto wako, wewe unaacha mtoto saa hizi, angalia venye unaongea.
Hajailala nje.
Mama, acha nikwambie tu ukweli. We are all human beings. Mimi nakuomba tu. But usiwache mtoto wako ateseke. Mimi kitu naweza kuambia usiache mtoto wako ateseke. Please. Usiache mtoto wako ateseke.
Hebu mpigie.
Nitafuta namba hapa nimpigie.
Pigie.
Usiache mtoto wako ateseke. Hata Mungu hata kubariki. Samehe mamu. Samehe mtoto wako. Msamehe. Samehe mtoto wako. Hello Sheila.
Hello.
Mambo?
Poa.
Uko wapi?
For now niko around niko hivi area za kina Sara.
Unaendeleaje?
Nang'ang'ana.
Bado mnaongea na mama?
Ni mam siongei naye. Mam, simu yangu haingii nikimcall.
Ukimcall simu haingii?
Eh, simu yangu haingii kitu kingine.
Okay, so mama anasema alienda shule akaongea na deputy principal wako na kuna meeting iko leo kati ya wewe, mama yako, huyo teacher na deputy principal.
Lakini mamangu aliniambia hataki kuniona, nitakuja naongea na yeye nimwambie nini?
Mimi nataka tu ukuje. Mimi nataka ukuje. Ni mimi nataka ukuje. So we ukuje.
Mimi kituo siwezi kuja hapo kwa sababu place tulikuwa tunafanya kazi vitu ni mob zili happen, a lot ime happen huku katikati, nimekuwa nikisurvive, life yangu imekuwa ruined for the past one week. Mimi kituo sifiki hapo. Mimi for the past around one week, yani hii wiki imeisha, mimi vitu nimepata nazo azi nakuja kufanya nini nyingine? Mamangu hataki kuniongelesha.
Okay, wewe unataka Unataka urudiane kwa mama yako ama utaki?
Mimi nataka nirudiane na mama yangu, lakini sasa kama
Afanya hivi, sikiza kenye nakwambia, wachana kuniambia mambo ya kazi na bla bla. Deputy principal wako anakuja hapa, sawa?
Ah, sawa.
Na mama yako ako hapa. Ongea na mama yako ako hapa, kama mnaelewana, ongea na mama yako ako hapa. Mwambie huku kuna kuja kusema eti vitu ziko sijui vitu ziko wapi.
Sheila, sasa
Poa mama.
uko aje?
Mimi siko fiti.
Aya, uko wapi?
Niko tu around.
Uko tu around?
Eh.
Aya, unaweza fika? Naweza kuja kwenye niko?
Mom, mimi nitakuja kama utaitikia kuongea na mimi.
Aya, mi sina shida leo. Leo I'm very calm. Sawa?
Mom, mbona ulini? Lakini mom, uli block line yangu nikikupigia haingii. Mom, mbona kwa nini unafanya hivi? Mom, uni nateseka penye niko.
Kuja uniambie.
Mom, sasa ndakuja hapa hivyo nikwambia mom, last time I was there you told me you don't wanna see me again.
Yeah. I didn't want to see you back then. Pia sasa niko na hasira, but nataka tu uniambie unataka aje sasa.
Mom, mimi nataka unisikilize. In fact, sijaona mtu
Hata siku.